Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, saa imefika sasa ambayo wengi wenu mlikuwa mmeisubiria kwa hamu, saa ya kuweza kupata kile kipindi chetu ambacho tumekisubiria. Niliwahi kuelezea habari ya aina nne za wanaume, lakini katika siku hii ya leo tunakwenda kuangalia aina nne za wanawake. Ndicho kitu ambacho tunakwenda kuangalia katika siku hii ya leo. Katika ile somo la kwanza ambalo tulianza nalo, ambalo niliongelea aina nne za wanaume, kama imetokea kwamba umelikosa, basi unaweza ukaangalia tu moja kwa moja katika channel hii, nenda ukaangalie masomo kadhaa hapo, basi na lenyewe utaliona. Ninapoongelea habari ya aina nne za wanawake, baadhi ya watu walivyoona ile title ya kwamba hivi unachongelea hasa ni wanawake au ni wasichana, basi niwakumbushie kidogo. Kwenye somo ambalo lilipita nilisema kwamba ninapokuja kuongelea masuala ya kijinsia hasa kwa upande wa wanaume na wanawake, aina zao, mara nyingi sana inatakiwa ujue kwamba ninaongelea makundi yote mawili. Kwa nikisema wanawake na maanisha na wasichana moja kwa moja, lengo langu ni ili kuwafikia makundi. Kwa hiyo nitakuwa katika kuongea kwangu nitakuwa naelezea wale ambao tayari wapo katika ndoa na wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa. Kwa ni vizuri ukafuatilia kwa umakini ukijua kwamba nitachanganya maeneo haya yote mawili, kwa kuwa najua kwamba watazamaji wangu wengi ni katika makundi haya mawili. Na mwishoni kabisa nitakuwa ninaruhusu watu waweze kuuliza maswali, na maswali yenyewe utauliza katika mfumo huu. Hapo kwenye YouTube ambao unaangalia kwenye live streaming moja kwa moja, kuna sehemu ya comments iko hapo. Kwa unaweza ukaandika swali lako, alafu mimi nitaliona na nitajaribu kulijibu. Lile ambalo litahitaji labda majibu ya baadaye, basi nitafanya majibu ya baadaye. Lakini ufuatilie vizuri, maana wakati mwingine huenda katika maswali ambayo nitawaambia, katika maswali ambayo mtayauliza, huenda ambayo itahitaji majibu ya baadaye, nitawapatia email address ambayo itabidi swali lako ulitume katika ile email address, ili niwe na siku maalum tu ya kujibu maswali ambayo mmeyauliza. Basi tunapoanza kipindi cha leo, basi tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Asante kwa siku hii ya leo. Tunapoanza kipindi chetu, naomba uweze kuwa pamoja nasi, ukitubariki, ukituongoza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi niongeze kidogo tu maji yangu hapa, maana hii kazi unapoongea lazima pia uwe na maji kidogo ili uweze kusonga mbele kwa uzuri. Asante sana. Aina nne za wanawake au wasichana. Kwa hiyo hapa nitakuwa naongea na wale ambao wapo katika ndoa na wale ambao hawapo katika ndoa ila ndio wanaposa. Kwa hiyo waweze kuelewa kwamba aina ya mtu aliye naye ni wa aina gani, ili aone kwamba ataweza kuendana naye au la hataweza kuendana naye. Sina maana kwamba makundi haya yako manne peke yake. Kwa hiyo hili usije ukalichukua kwa ubaya, hapana. Yako zaidi, haya makundi ni zaidi ya manne, lakini tumejaribu kuweka haya manne peke yake kwa siku hii ya leo ili kukuelewesha, lakini yako zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuwa makini sana unapofuatilia. Utakuta kuna maeneo mengine yamewekwa 10, utakuta mwingine ameweka 11, mwingine ameweka 7. Inalingana na lengo lake kwamba anahitaji kuelekea wapi hasa. Lakini kwangu mimi nimeweka manne haya ambayo ndio ninaona kwa leo yatatutosha. Kwa hiyo kama siku nyingine nikiamua kuongeza mengine, basi nitaongeza. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika kundi la kwanza. Kundi la kwanza wanaitwa ni wanawake au wasichana alfa. Alfa. Ile ni kundi la alfa. Kundi la alfa kwa lugha nyingine lazima ujue hili neno alfa ni nini. Maana unasikia pia Yesu anajitaja katika Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba yeye ni Alfa na Omega. Katika lugha ya Kiyunani Herufi ya kwanza kabisa ni alfa na herufi ya mwisho ni omega. Kwa hiyo wanaposema kwamba kundi hili ni kundi la alfa, ina maana ya kwamba ni kundi ambalo ni la kwanza, ni kundi ambalo linajitanguliza mbele, ni kundi ambalo kwa lugha nyingine wanaitwa ni wanawake watawala. Unaona, wanawake watawala. Kwa hiyo ujue hii ndio maana hasa wanaitwa alfa, maana ni wale ambao wanapenda kutangulia mbele, wanakuwa wa kwanza katika mambo, wanakuwa wa kwanza katika matukio. Mara nyingi ndio wanaoongoza mahusiano. Kwa tuchukulie kwa mfano, we ni mvulana upo katika uchumba au urafiki ambao utaelekea kwenda kuwa uchumba baadaye na mtu wa kundi la alfa, utamtambua kwa sababu mara nyingi sana ndiye anayeongoza mahusiano yenu. Wana nguvu ya kiutawala kundi hili, huwa wanapenda kutoa maelekezo, nini kifanyike, mkutane wapi, alafu siku mkutana hapo mtakula nini, na muda wa kuondoka mtaondoka saa ngapi. Kwa unakuta wanatangulia hawa mara nyingi sana ni watawala hawa. Kundi hili la alfa wanatarajia sana kusikilizwa wanapoongea au wanapotoa maelekezo. Kwa hiyo wakati anapotoa maelekezo yake anatarajia kwamba umsikilize, ufuate kile ambacho amekisema. Kundi hili la alfa, wengi wao kwa jinsi walivyo wanawake wa kundi hili, wengi wao, zingatia sentensi zangu sana, maana usije ukatoka ukasema wote wako hivyo. Zingatia sentensi zangu sana. Wengi wao ni wazuri, wanavutia. Unakuta wanaume wengi wanaangukia kwenye huu mtego kwa sababu ya ule uzuri wao na kuvutia kwao, wanajua kujiweka smart sana. Lakini kama nilivyosema, wanapenda kuongoza mahusiano. Kwa ndiye atakaye kuambia mkutane wapi. Ukijaribu kusuggest eneo lako, tukutane Sinza, anakuambia Sinza hapana, tukutane Mlimani City. Natoa mifano ya hapa Tanzania, hasa Dar es Salaam. Wale mlioko Nairobi mtatoa mifano ya kuona Mombasa na maeneo mengine. Kwa hiyo atakwambia hapo hapana, na atakuelekeza eneo lingine. Na mara nyingi kwa sababu wana nguvu, hii nguvu naiongelea, siongelei nguvu ya mikono, hapana, siongelei misuli. Wana authority. Kwa utakuta kwamba anapokuambia hapana, tukutane sehemu fulani, hata kama utambishia kidogo, lakini baadaye utajikuta unakubali kile anachokisuggest yeye. Kwa hiyo wao ndivyo walivyo, wanapenda kutoa maelekezo. Wakati mwingine hata ukiwa naye ile ukimwona kwa mara ya kwanza, unapomwona alivyo, wana tabia ya fulani kama ya kaucheshi fulani hivi, ambako haka pia kana wanasa wanaume wengi wanavutiwa na kundi kama hili. Wana tabia ya ucheshi, lakini ucheshi wao ni ucheshi wa kistaarabu. Sio yule ambaye atafanya ucheshi uliopitiliza, kwa sababu kuna kundi lingine ambalo wanafanya ucheshi mpaka mwanaume anapomwangalia anasema huyu mtu wa aina gani huyu, mbona anaongea mpaka anapitiliza. Lakini wana aina fulani ya ucheshi ambako unakuta kanavutia. Hawa jinsi walivyo pia, atakapoona kwamba husikilizi maelekezo yake anayoyatoa, kwa sababu kuna uwezekano katika mahusiano yenu, niongelee hasa ya uchumba, mtajikuta kwamba mnaendelea, unajaribu kukopu na yeye, unaendelea na yeye vizuri, lakini hapo katikati kama we sio kundi lake ambalo anapaswa aolewe nalo kwenye hili kundi, kwa sababu kila mmoja ana kundi lake kiukweli. Ndio maana Biblia inasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Neno kufanana naye, neno suitable. Suitable ni sawa na unapoongelea katika habari ya vitu vinavyooana. Hiki kinaoana na hiki, kinapelekana na hiki. Jaribu kuangalia mafundi wanapotengeneza vifaa vyao, wanajua kwamba mbao hii ikiwa katika mbao hii itatoa kitu fulani. Kwa Mungu anaposema suitable au kufanana naye, ni yule ambaye ata accomplish, atakamilisha nyumba yenu iweze kuwa sawa. Kwa sina maana kwamba kundi hili halina watu wake, hapana. Wewe kama sio wa kundi hili, utajikuta hapo njiani katika mahusiano unaanza kushindwa zile komandi, unaanza kushindwa yale maelekezo, unajiona kama vile hauko sehemu ambayo iko salama. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukajaribu kukataa yale maelekezo unayopewa kama mwanaume, lakini ukikataa yale maelekezo, mara nyingi unapinga maelekezo yake. Ukitaka ujue aina hii ya mwanamke au msichana kwamba ndio yeye kundi hili, unakuta kwamba anapoona hasikilizwi, ana tabia ya kuzira. Wanazira, japo kuna makundi mengine pia yanazira ambayo sio kundi hili la alfa, kwa usije ukachanganya hapa, lakini wanaoongoza kwa kuzira ni alfa. Japo pia makundi mengine ya wanawake pia wanaweza wakazira. Lakini cha pili utamsikia anakuambia naona hunipendi.
Naona hunipendi, naona hunijali. Yaani yeye definition yake, maana yake ya kupendwa kwake ni kusikilizwa anachokisema, ni kusikilizwa maelekezo yake. Ubongo wake ndivyo unavyotafsiri neno kupendwa. Kwa hiyo lazima uelewe hili kundi kwamba yupo kwenye kundi hili. Atakwambia naona huthamini mahusiano yetu haya, unachukulia rahisi rahisi tu mahusiano yetu haya, hauko serious na haya mahusiano. Ukimuuliza kwa nini, anakwambia bwana, nilikuambia kwamba mimi sipendi tukutane Sinza, lakini wewe unalazimisha tukutane Sinza. Ukimwambia basi tukutane, unataka tukutane wapi? Anakwambia Mlimani City. Unamwambia okay, asante sana. Basi naye anajisikia. Kumbuka hapa, usichanganye na aina ya wanawake ambao wana misimamo mizuri ya kiroho. Usije ukachanganya, ambao unakuta kwamba yeye unapomwambia mkutane maeneo hatarishi, binti huyu hatakubali. Akikataa usije kusema huyu ni alfa huyu. Hapana, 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 hapana. Kuna wengine wana maadili mazuri ya kiroho, anajua maeneo na mazingira unayompeleka yatakuwa ni hatarishi kwenu na mahusiano yenu yatawapelekea kuanguka dhambini. Yeye anaweza kukataa. Kwa usije ukasema kwamba ni alfa. Hapana, huyu ana sababu za kiroho. Msikilize sana. Na huyu wa kiroho atakwambia straight kwamba mazingira ambayo unasema tukutane si salama kiroho, yana athari ABCD. Ni tofauti na alfa. Alfa utamjua kwa sababu yeye siku zote kila anachoelekeza yeye ndicho anachotaka kifuatwe. Hicho hicho. Kwa hiyo unaweza kusema wana faida gani hawa basi kama jinsi walivyo? Maana jinsi nilivyoelezea unaweza kuona kama vile basi hawafai. Hapana. Kumbuka nimesema kila mtu ana wa kwake. Wana faida hasa wakiolewa na mwanaume ambaye hana maamuzi. Kuna aina ya wanaume ambao hawana maamuzi. Nenda kaangalia kwenye lile kundi, kwenye somo langu hapa hapa YouTube la kuongelea aina nne za wanaume. Kuna baadhi ya wanaume ambao hawana maamuzi. Ukija ukiangalia pia masomo yangu hapa hapa katika YouTube nimeongelea pia makundi ya sanguine, choleric, phlegmatic, melancholic. Utaona katika ya makundi kuna kundi pia la wanaume ambao ni slow kufanya maamuzi. Sasa huyu mwanamume ambaye ni slow kufanya maamuzi au hafanyi maamuzi, ukimwacha tu atakuwa hivyo hivyo alivyo. Ni vizuri akaoana mwanamke ambaye ni alfa. Maana alfa atamsaidia kumuongoza katika mambo mengi. Mara nyingi alfa ndio wanaongoza waume zao hata kujenga nyumba, hasa ikiwa ni kundi la wanaume ambao huwa hawana haraka, hawana maamuzi ya haraka. Huwa mimi napenda kusema kwamba wana akili za paka. Unajua binadamu tuna kategori kadhaa za akili pia. Ziko kategori nyingi. Wana tunavyoendelea hapa, kuna siku pia nitaongelea haya makundi ya akili jinsi zilivyo, ili pia naweze kujijua akili yako kwenye kundi gani. Wanaume, kuna aina wanaume ambao wana akili za paka. Akili ya paka ni aina gani? Paka anakula pale anapoona chakula, na paka anatatua tatizo lililoko machoni pake. Kwa hiyo paka haangalii kesho, anaangalia sasa. Chunguza sana wewe ambao unafuga paka, huwezi kukuta paka amehifadhi panya. Yaani ukiona paka amehifadhi panya, very rare. Na itakuwa amezidiwa tu, panya alikuwa ni mkubwa sana, lakini anakula anamaliza, ya kesho yatajijua yenyewe. Sasa aina ya wanaume ambao wana akili za paka za kujua tu leo ale leo, akipata pesa azitumie leo, yeye anaongelea leo, hajui ya kesho. Akiolewa na mwanamke, amani, akioana na mwanamke ambaye ni alfa, atamsaidia sana kuyapanga maisha yake, maana atamsaidia kufikia malengo. Kwa itabidi akubali kuongozwa. Kundi la pili ni aina ya wanawake tunawaita wanawake huru, wanaojitegemea kwa lugha nyingine. Hawa ni wanawake huru au wanaojitegemea. Hebu tuangalie hili kundi tena, nao wakoje? Hawa wana tabia zinazofanana kidogo na kundi la alfa. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoongelea aina la kundi la pili, baadhi ya watu wanasema mbona linafanana sana na alfa? Wana baadhi ya tabia ambazo zinafanana na kundi la alfa, lile kundi la kwanza. Wao baadhi ya wataalamu wa saikolojia wameamua kuyapruni, kupunguza, badala ya manne wakaamua kufanya matatu ili wamuingize mwanamke huru au katika kundi la alfa. Lakini mimi nilivyojaribu kuangalia, wanachukua idea ya hawa wengine ambao wamefanya manne, kwa sababu kuna vitu vya kundi la pili la wanawake huru wanaojitegemea ambalo alfa hawana. Wana tabia gani hawa? Wanajitegemea katika mambo yao, ndio maana tunawaita ni wanawake huru.
Wanajitegemea katika mambo yao, hategemei sana kuongozwa na mtu mwingine. Hata baba, ukiwa wewe ni baba na una mabinti zako pale nyumbani, unaweza ukawasoma tu ukajua kwamba huyu ni alfa, huyu ni huru. Utakuta anapenda sana kufanya vitu vyake kimwenyewe mwenyewe tu. Hivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo wao wanapenda kujitegemea. Mara nyingi hawapendelei sana kukimbilia kuolewa. Yaani wao kuolewa si kipaumbele kivile. Wao kipaumbele wanatamani ajitegemee, awe na vitu vyake. Kwa hiyo mara nyingi kipaumbele chake ni kazi, kipaumbele chake ni shule, nyumba, magari, yani awe na kitu chake. Kwa hiyo utawakuta kundi la wanawake huru au wanaojitegemea wakati mwingine wanachelewa sana kuolewa, na baadhi ya watu ambao hawajui wanawapush, mbona we huolewe, mbona we unabagua, wewe unabagua sana wanaume, wewe sijui. Hapana, lakini sio hivyo, si kwamba wanabagua, ni kundi lao ndivyo walivyo. Hawataki kuingia samahani, hawataki kuingia katika ndoa akiwa tegemezi. Wao ndivyo walivyo hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwaelewe, hawataki katika ndoa akiwa tegemezi. Anataka afikie kiwango ambacho naye ana vitu vyake, anajitegemea. Na kama akiolewa huyu mtu, kama akiolewa, wakati mwingine ni rahisi kukimbilia pia talaka. Nimeiongea kidogo kwa kigugumizi, kwa sababu wakiwa pia katika mahusiano, katika urafiki, akifikia ile stage ambayo anasema sana naweza nikaolewa, akawa na urafiki na mwanamume na mvulana, ili baadaye afikie stage ya kuoana, na akiona mwanaume anamchanganya. Wanawake huru sio wa kung'ang'ania sana mahusiano. Yeye ni rahisi kusema shit, chukua zako 50 na mimi zangu 50, tu move na maisha, kwa sababu hata bila wewe naweza nikaishi, naweza nikasurvive. Kwa hata katika ndoa pia, akiona unamchanganya sana, unampa stress, hapendi stress ya mahusiano. Anaweza kuambia chukua zako 50, tuachane kwa amani. Ndivyo walivyo hao. Kwa hiyo wanataka kundi pia la wanaume ambao ni ving'ang'anizi wazuri. Kuna ving'ang'anizi wazuri na kuna ving'ang'anizi wabaya. Kwa hiyo kuna type ya wanaume ambao ni wakwao. Anaweza kambembeleza, sweetie yaishe, baby honey, mambo haya yaishe, tuendelee na maisha vizuri. Na katika ndoa atakwambia okay, nimekubalia yaishe, tuendelee na maisha vizuri katika ndoa, lakini hakikisha tunapeana uhuru, nipe space, nataka kupumua. Si kwamba ni wahuni, kwamba labda ana mahusiano na mtu mwingine, hapana, lakini yeye jinsi alivyo anapenda kuwa huru. Na mara nyingi wakiwa ni viongozi katika makampuni, ma CEO, wanakuwa ma CEO wazuri, wanaweza kuchea vikao vizuri wakati mwingine pia, lakini akikwambia nipo semina, muamini yuko semina. Akiona unamdauti sana, anakuambia kwani mimi mtoto bwana? Ndivyo alivyo. Kwa ukiwa naye katika mahusiano lazima umwelewe huyu ndivyo alivyo. Wana changamoto fulani kama wakiwa kwenye ndoa hawa. Yaani kuna na changamoto fulani. Changamoto moja wapo walionayo ni kwamba kwa sababu wanakuwa busy na mambo, wako busy na mambo, wanasahau kulea watoto. Kama ikitokea wana watoto, wao wako busy kutengeneza future yao, kutengeneza mali zao, kutengeneza fedha zao. Wanakuwa busy. Wakiwa ni wafanyabiashara wako busy. Utamkuta anasafiri anakwenda huku, anasafiri anakwenda huku, yuko busy mpaka anasahau watoto. Kwani changamoto yao. Sasa inatakiwa apate, ukijijua wewe ni mwanamke wa kundi la pili, mwanamke huria, huru, na uko kwenye ndoa na uko busy na shughuli zako, kiukweli ushauri wangu ninaokupa, hakikisha unajiwekea muda mzuri wa kuwa na watoto wako, maana watoto wanakumisi sana. Na ukimwachia house girl sana kuna athari zake ya kwamba yule anayewashape watoto wakiwa katika umri mdogo, watoto wanachukua tabia yake na inajengwa katika subconscious yao ambayo itakuja kuwa control katika future yao hapo baadaye. Kwa hiyo kuwarudisha kwenye mstari itakugharimu sana. Lakini pia ni vizuri Mungu akujalie upate mwanamume ambaye kama unaingia kwenye mahusiano hujaolewa, upate mwanaume ambaye atapata muda na watoto wako ili aweze pia kuwa shape kama inavyotakiwa. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ukijijua kwenye hili kundi, uko kwenye ndoa, Chukua muda mzuri sana na watoto wako, usiwe busy na mali ukasahau kutunza watoto wako. Hawa watu jinsi walivyo pia wana ujasiri uliopitiliza. Ushauri ambao nakupa ni kwamba wakati mwingine usimjibu mwanamume kwa sababu unajua kwamba hata kama akiwa hayupo basi unaweza ukasurvive. Unamuumiza sana mwanaume, anaumia hasa akijua hili. Hawa watu sijui nisemeje, labda niangalie. Akiona kwenye mahusiano na mchanganya, hata katika uchumba kama nilivyosema, wana tabia ya kusema bwana, kila mmoja aendelee na maisha yake. Ukweli uko hivi, wana uzuri wao. Ukiwa naye, namaanisha kama mke wako, hawatakusumbua na mahitaji mengi. Ili kundi hili hawatakusumbua na mahitaji mengi. Asilimia kubwa ya hili kundi hata hawahangaishi sana na urembo, wako busy. Kwa sababu akiamka asubuhi yuko busy, anataka kukimbizana na biashara na pesa na mambo yake. Kwa hiyo asilimia kubwa hawatakusumbua sumbua na cosmetics, sijui nini nini nini, wako busy na mambo yao. Kwa hiyo kama ni umeona na mtu wa namna hii, hata kusumbua sana. Hawa watu sio so demanding, yani kwamba anataka kila kitu umfanyie. Hapana, wao wanaweza wakafanya vitu vyao, na wakati mwingine wanafurahia pia kufanya vitu vyao. Akiwa nyumbani, katokea yuko nyumbani pia, wakati mwingine sio wale wa kukaa chini apikiwe. Utakuta kwamba anaingia jikoni kwa sababu anapenda kufanya vitu vyake jinsi anavyotaka yeye. Usije ukamshangaa sana ukasema ni wa aina gani. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo wana faida zao pia. Kundi la tatu, ili niingie na la nne baadaye mwanze kuniuliza maswali. Naona ndugu zangu kutoka Kenya wanafuatilia vizuri sana. Ni Margaret Matuku anafuatilia, asante sana, na wengine wengi ambao nawaona pale. Okay, kundi la tatu wanaitwa wanawake watiifu au walioko chini. Napoongelea chini simaanishi under, na maanisha submissive, ni watiifu au wanakuwa chini. Hili kundi likoje la wanawake watiifu au walioko chini au submissive? Wanajisikia kuwa karibu na wanaume watawala kwa sababu wao wanapenda kuongozwa. Utamjuaje huyo? Katika uchumba mara nyingi wana tabia ya kuuliza maswali. Tufanyeje? Unafikiri hili liko sawa? Ninafikiria kwenda sehemu fulani. Unadhani gari gani linafaa kwenda huko? Gari gani zuri? Wao ni submissive. Anataka ampe mwanamume kipaumbele ili aongoze. Ndivyo walivyo wao. Na hili kundi pia wanavutiwa na wanaume wenye uwezo wa kiutawala, yani kuwaongoza. Kwa hiyo akiona kwamba unaweza kumuongoza ni sehemu ya kivutio kwake, anakuona unafaa. Lakini pia anavutiwa na mwanaume mwenye fikra, yani anaye reason, mwenye uwezo mkubwa wa kifikra. Japo yale makundi mengine ambayo nimekuambia, kwa mfano kundi la alpha na kundi hili la pili, akipata mwanaume ambaye ni mtawala sana na ana fikra kubwa sana, anampenda, akimtazama anavutiwa na yeye, lakini sio kuishi naye, kwa sababu watacollide hapo ndani, watagongana tu, kwa sababu wamekaa wote wenye fikra. Kwa hiyo itakuwa ni mzozo mkubwa sana. Lakini hili kundi la tatu ambalo nakwambia wao wanapenda mtu mwenye fikra, mtu ambaye anaongoza. Kwa hiyo utamtambua kwa sababu mara nyingi atakuwa anakuuliza maswali, nifanyeje, nifanye nini, hiki kimekaaje. Kwa usije ukakasirika ukaona mbona anauliza sana maswali. Wao ndivyo walivyo, wanapenda hivyo, ndivyo walivyo. Alafu misimamo mikali. Akikutana na mwanamume mbabe, mtawala wa kibabe, ni rahisi pia kuyumbishwa.
Ni rahisi atayumbishwa, atapelekwa huku na huku. Kwa hiyo mara nyingi nawashauri kwamba wanawake wa kundi hili la watiifu, kama unajifahamu kwenye hili kundi, kuwa makini sana, kwa sababu kuna saa unaweza ukayumbishwa yumbishwa kidogo. Kwa hiyo lakini hawa watiifu hawa unaweza kukuta kabisa ametoka kwake akiwa na dini fulani, dini nyingine, hajaelewa ile dini vizuri, ili aingie kwa kuiamini, anaingia kwa kushawishiwa tu, kwa sababu anataka kuwa mtiifu. Kwa hiyo wana mabaya yao pia. Nao pia katika mahusiano, atakapoona katika ndoa yake kwamba mume wake ni loose, yani hawezi kusimamia utawala vizuri, wana take over hivi, utakuta anaingilia utawala na yeye sasa, maana anaona kwamba nyumba inaharibika. Lakini kwa tabia yao jinsi walivyo, pia si kwamba ameingilia kwa kupenda ili aweze kuongoza aonekane kule mbele, hapana, lakini inabidi afanye hivyo ili kuokoa jahazi. Wanapenda kuingilia ili mambo yasiharibike. Akiwa katika uchumba, sikiliza vizuri sasa hapa, wavulana hapa mnisikilize vizuri. Akiwa katika uchumba na akigundua mvulana mwenye uwezo wa kuongoza na fikra kubwa zaidi kuliko aliye naye, kama huyu mwingine anamuona kwamba ni ile kundi ambalo hana uwezo mkubwa wa kuongoza, hana fikra kubwa, ni yule ambaye mkijadili kitu anakuambia ngoja nimpigie mama kwanza nimuulize anasemaje. Msichana huyu akishamuona mvulana wa design hii ambaye mnaongea kitu anakuambia ngoja nimuulize Juma kwanza tuone, yani ambaye hana msimamo wake mpaka aulize marafiki zake, amuulize mama yake, aulize baba yake, hana msimamo wake mwenyewe. Mara nyingi wakishaona mtu wa design hii, wanawake wa kundi hili la watiifu au walioko chini, si kana kwamba anakuwa mtiifu in everything, ataanza ku withdraw, ataanza kuachia taratibu taratibu. Muona mvulana mwingine ambaye anamapproach, anakuja kumchumbia, ambaye ana zile sifa anazotaka za uwezo wa fikra kimaendeleo na kumuongoza katika maisha, anakuacha anaenda na huyu mwingine, kwa sababu wao wana kitu ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo ni rahisi kuachana na huyu mwingine. Kundi la mwisho au kundi la nne. Kundi la nne. Kundi la nne wanaitwa wanawake wa kati au wa wastani. Wakati au wa wastani. Hawa wana tabia ambazo zinashabihiana katika makundi haya matatu. Kwa utakuta liko huku, liko huku, liko huku. Hata hivyo utakuta hakuna mtu ambaye ana 100% za makundi haya yote. Ili uweze kukamilika, lazima uweze kuchanganya changanya makundi kadhaa ili uweze kukamilika pia. Kwa hiyo utakuta huku imezidi, huku imepungua, usije ukachanganyikiwa. Hawa ni kundi pia linaitwa la wanawake wa kati au wa wastani. Wakoje hawa? Nao pia wanapenda kuolewa wakiwa na kazi au akiwa na tumaini la kupata kazi. Kwa hiyo ukiweza kumshawishi binti huyu ya kwamba usiwe na wasiwasi, hata kama huna kazi, mambo yatakuwa vizuri, nitakusomesha, utakuwa vizuri na nini, ukiweza kumshawishi unaweza ukamuoa kabla ya kazi. Lakini pia wana tabia ya kupenda sana aolewe pia akiwa ana kazi au anajitegemea kiuchumi. Lakini ukimshawishi sana we mvulana na ukamshawishi akaridhika kwenye akili yake, kweli unaweza ukamuoa hata kabla hajapata kazi. Lakini usio usimtrick. Kweli ukimuoa, timiza kile ulichokisema. Kama uliahidi kumsomesha, fanya hivyo. Kama uliahidi kumtafutia kazi, fanya hivyo. Usicheze trick. Huwa mimi kwenye mahusiano naambia watu acheni na trick, kwa sababu mnapoingia kwenye mahusiano mnaishi maisha real. Sasa mkiishi maisha real halisi, kuna kuumizana kama ulikuwa mwigizaji. Wao wanapenda kuolewa na mwanamume atakayewasaidia kimawazo pia. Kwa hiyo unaona tayari wameshachukua tabia za kundi la tatu. Kwa hiyo pia wanapenda sana kuangalia fikra, uwezo wa mtu kufikiria, atamsaidia kimawazo, kiuchumi na mahitaji ya kila siku pia. Wanapenda kuwatanguliza waume zao katika matukio au mambo. Hawa, ili kundi hili. Ikatokea amekuwa na pesa kuliko mwanamume wake au mume wake, na kuna jambo limetokea ambalo linatakiwa Labda kwenye jumuiya, kanisani, katika sherehe ambayo inatakiwa kwamba mume ndiye atoe pesa, lakini anajua wakati ule mume wake. Kundi hili la wanawake wastani anao uwezo kabisa wa kuchukua 50,000 akampa mume wake kwa siri, akamwambia nenda ukatamke kwamba umetoa kiasi kadhaa. Hawa ndivyo walivyo. Najua nikifikia hapa kila mmoja anayenisikiliza anasema yes, huyu ndiye anayenifaa. Jiangalie wewe ni kundi gani uone kwamba utamechi na huyu pia. Usikimbilie hapo. Hawapendi maigizo kama nilivyosema, wanapenda maisha halisi. Kwa hiyo hawa wana changamoto yao ambao wasichana wa namna hii wanisikilize vizuri. Wanakuwa wazi, anapokuamini anakuwa wazi, anafunguka. Wale wengine pia nao wanafunguka, lakini wana mipaka yao. Huyu yeye wa kundi la wastani au kundi la kati anafunguka, akikuamini atafunguka. Sasa mara nyingi sana wanaachika katika uchumba. Utaniuliza, mbona wanaonekana kuwa na sifa nzuri lakini wanaachika? Wanaachika kwa sababu anapokuamini atakufungulia moyo wake, atakwambia kila kitu kuhusu yeye, maisha yake aliyopita, maisha aliyoishi, alikuwa na nani na waliachana vipi. Na mara nyingi wanaume mnisikilize vizuri, najua kwamba mara nyingi msichana akishaanza kuambia kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na fulani, najua swali ambalo litafuata kwamba ndio hiyo unauliza, aikwambia ndio, sasa unaona. Kwa hiyo wanakuwa wazi, anaweza akakwambia kabisa maisha yao jinsi yalivyo, maisha yake yalivyo. Hawapendi kufeki maisha. Kwa unakuta mara nyingi wanapoenda wanaachika kwa sababu alifunguka, alieleza kila kitu. Kwa hiyo mara nyingi ili kundi nawaambia kwamba mjichunge sana, usije ukafunguka everything ambayo itakuvurugia mahusiano yako. Sasa nikifika hapo, mara nyingi watu wanaambia mchungaji, kwa unataka kuambia watu wako kwenye mahusiano kuna baadhi ya vitu wafichane. Sina maana hiyo, na maana kuna vitu havifai kusemwa. Nenda kaangalia hata Biblia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nayo mengi ya kuwaambia, lakini hamtastahimili sasa. Kwa kuna mengine ukisema yatahatarisha mahusiano, na pia ukinyamaza hayana hasara. Kwa hiyo kundi hili la wanawake wakati wawe makini katika hili. Ndivyo walivyo katika tabia zao. Kwa lazima waelewe ni watu ambao wanapenda sana kujitolea, ni watu wenye huruma pia, wanakuwa na huruma. Kwa hiyo unaweza ukashangaa siku moja amesikia tu kanisani au msikitini au wapi wametangazwa kuna msichana huyu au kijana huyu ametelekezwa nyumbani, ana changamoto hizi. Usije ukashangaa mzee, umetoka kazini ukija nyumbani unakuta mgeni, na ukiuliza ni mgeni wa wapi, anakuambia wametangaza kanisani leo, kijana watu wanahangaika sana, nimeamua nimlete hapa nyumbani ili akae hapa. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo jaribu kumcontrol vizuri, jaribu kumwambia hatari za kupokea watu ovyo, na pia wanaweza kusikiliza pale ambapo utawaeleza vizuri. Haya makundi manne kwa leo yanatosha ili nianze kuangalia maswali yenu kwa wale ambao mnafuatilia. Asante sana. Silas Manubi anasema nimependezwa na mafundisho yako. Julius anasema nimekupata vizuri, tuko pamoja from German. Huyu ni Benson Isaya, asante sana. Pen Jane anasema Pastor, Mungu akubariki, nimejielewa. Thanks so much from Nairobi. Asante Penny. Esther Wairaha, nakupata vizuri Pastor, ila kundi la kwanza sijalisikia, nipe muhtasari kidogo. Esther, nitakuwa narudia sana, lakini nikishamaliza somo la leo nitaliupload YouTube, kwa hiyo utaangalia vizuri tulipoanza, utalikuta hapo, haina shida. Huyu ni Salveri Mnyone, nabarikiwa sana. Pastor Mbaga, nipo Ilula Iringa, asante sana. Claudine Batamuriza, Yesu asifiwe, tuko pamoja, niko hapa Amerika. Asante sana ndugu yangu Claudine. Claudine, kama ni sijakosea itakuwa ndio wewe vizuri. Huyu ni mwakilishi wetu wa Mahubiri TV kule nchini Marekani, yuko Washington, Chicago, samahani. Kwa hiyo ni mwakilishi wetu kule. Sasa huyu ni partner wetu kule, na Mungu aendelee kumbariki sana. Rehema anasema mchungaji barikiwa sana. Emmanuel Mkolo, Pastor barikiwa, nimepata vema, umenibariki, asante sana. Kama kuna mtu mwenye swali, nina Kuweza kuruhusu maswali, ila tu nirudi kuyataja yale makundi kwa haraka haraka, lakini sitaenda kwa undani kwa ajili ya wale waliokosa. Kundi la kwanza tulisema ni wanawake, kundi la alfa au watawala. Hili ni kundi la kwanza. Tukaona kundi la pili ni wanawake huru au wanaojitegemea. Tukaona kundi la tatu ifu, nikasema napoongelea watiifu walioko chini ni submissive, sina maana kwamba low or below, na maanisha ya submissive. Lakini pia kundi lingine la mwisho ni wanawake wa kati au wanawake wa wastani, ambao ndio nimekwisha tu kuongelea hivi karibuni. Kwa hiyo kwa wale ambao huenda mmekuta kipindi kinafikia mwisho wake, mnaweza baada ya hapa mkaangalia, maana nita upload hapa YouTube na utaangalia vizuri. Singo anasema wawezaje kumbadilisha mwanamke ili aweze kuwa kwenye kundi ninalotaka mimi? Singo Junior Mbezi Beach. Ndugu yangu Singo, kuna vitu vingine haviwezi kubadilika ila vinaweza kurekebishwa. Hey, labda niseme hilo ili uweze kulielewa vizuri. Kuna tofauti ya character na behavior, ni vitu viwili tofauti. Shida ni kwamba katika Kiswahili character, behavior zote tumeziita tabia, alafu kuna habit. Hivi ni kitu cha tatu pia, ambapo wakati mwingine kwenye Kiswahili habit tumeita pia tabia au tumeita mazoea pia. Lakini nataka niongelee habari ya character na behavior vilivyo tofauti. Haya makundi ninachokiongelea hapa ni character, sio behavior. Character ni nini? Character ni umbile. Ndio maana A inakuwa A ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa Zambia. Wanaweza wakaitamka tofauti kidogo tu, lakini akikuchorea unajua kumbe alikuwa anamaanisha A, alikuwa anamaanisha B, alikuwa anamaanisha C. Sasa hiki ninachokiongelea hapa ndugu Singo, ninaongelea habari ya character, jinsi maumbile yake yalivyo, jinsi alivyozaliwa. Kwa hiyo badala ya kumbadilisha, kwa sababu huwezi kumbadilisha, ila unaweza kumfahamu jinsi alivyo na mkashauriana pamoja. Hasa sisi ambao tunaishi katika nchi za Afrika Mashariki, niongelee zaidi ya Tanzania na Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya kidogo kuna kautofauti kidogo, kwa sababu wameanza haya masomo ya wataalamu wa ushauri nasaha, kuna ofisi mbalimbali, na Tanzania pia wameanza kwa kiasi fulani, lakini ingependeza sana watu wakiona wana tofauti fulani waende kwa mtaalamu wa saikolojia, mshauri nasaha, ili aweze kuwastadi vizuri, awashauri kwamba kwa jinsi mlivyo natakiwa muishi hivi, muishi hivi. Kwa sababu wakati mwingine mwanaume wewe ukiongea pale kwenye ndoa yako ukamwambia mke wangu, wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi, natakiwa uwe hivi, mara nyingi mwanamke anakuwa resistant kwa sababu anakuona kama mume, hakuoni kama mshauri nasaha. Kwa hiyo ni vizuri ukamwona mshauri nasaha, mchungaji mwenye taaluma hii au mwenye ujuzi huu akakusaidia. Kwa hiyo Singo, huwezi kumbadilisha mtu, ila mnaweza kuzirekebisha zile tabia na kufuata mashauri ili ziweze kufit. Asante sana. Kumbe Claudine ni yule wa Misuri, asante. Niangalie mtu mwingine tena mwenye swali. Mwanamke wa kundi la pili wanahitaji wanaume wa aina gani? Asante. Huyu ni Rehema. Rehema, Rehema, unisikilize. Kundi la pili Rehema, tunawaita wanawake huru wanaojitegemea. Kundi la kwanza na la pili wanahitaji wanaume ambao wanafanana. Apate mwanamume, labda niongelee kundi la pili nisichanganye, nisikuchanganye, I'm sorry. Kundi la pili anahitaji apate pia mwanaume ambaye ana uwezo mzuri wa kifikra, ambaye atamsaidia pia kutunza watoto. Maana kundi la pili wako busy na pesa. Kwa hiyo apate mwanamume ambaye anaweza kuwa na muda mzuri pale nyumbani, anaweza kulea watoto, anaweza kuwashape watoto kama inavyotakiwa, lakini apate mwanamume flexible, sio wale wanaume rigid, wale wanaume conservative ambao hataki kubadilika. Apate mwanaume flexible ambaye akimwona mkeo yuko busy na kazi, anamtrust kwamba kweli yuko busy na kazi. Apate mwanaume ambaye anaweza kuelewa tabia ya huyu mtu jinsi alivyo. Kwa mfano, nimesema kwamba wana target zao za kiuchumi zaidi. Wakati usije ukashangaa, anaweza akasahau kufanya usafi wa nyumba kwa sababu ana pesa.
Mahali fulani, anawahi kazini. Mara nyingi wanafanya kuwa ma CEO, watawala katika makampuni au mashirika, wanapewa vyeo. Kwa hiyo mwanamume akimuelewa kwamba mke wangu yuko busy na kazi, nimsaidie kwa namna hii, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo apate mwanamume ambaye ni muelewa, anayemfahamu jinsi alivyo, ambaye atajituni aishi kulingana na jinsi alivyo. Anasema niko na swali, kama bwana we mwenyewe amekuacha ukajaribu kumwomba Mungu sana akakataa, itakuwaje? Claudine, okay, asante sana. Oh, nimekupata vizuri kwamba amekuacha na umejaribu kumwomba Mungu sana ili muweze kurudiana, na unajaribu kumwambia arudi lakini anakataa, unafanyaje? Biblia iko wazi katika hili. Kama imeshindikana kabisa kupatanishwa, mmetumia kila njia, Biblia inasema wewe uliyeachwa uko huru, huna makosa, lakini huyu ambaye amekukimbia ndio yuko kwenye makosa. Kwa mara nyingi sana ni neema ya Mungu inaweza ikaingilia kati, huyu bwana akaamua kurudi tena kwako. Lakini kama atakukataa kabisa kabisa, talaka inatolewa, lakini kwa uchungu sana, na Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo jitihada zote zifanyike za kuwasaidia muweze kurudiana kuliko kufikiria talaka. Asante. Singo anauliza kuhusu somo la watoto. Somo la watoto nina somo pia hapa hapa kwenye YouTube. Nina zaidi ya video kama sijakosea sijui ni 200. Ukiangalia hapa nina malezi ya watoto na somo la malezi ya watoto. Kwa hiyo ukipata muda pia jaribu kuscroll video kadhaa za zamani, utakuta tayari nina somo la malezi ya watoto liko hapo. Anasema kumuomba msamaha. Claudine ndiye anayeuliza. Yes, Claudine, unaweza ukamuomba msamaha. Muombe msamaha vizuri tu mwenzako, jaribu kuomba msamaha na akikubali umempata mwenzio. Lakini akikataa, endelea kuomba. Mimi na discourage sana kukimbilia talaka, kwa sababu wakati mwingine unaweza uko kwenye process za talaka ndipo mwenzako anarudisha mawazo, sasa itakuwa umechelewa sana. Rehema, asante sana, nimekuelewa from Oman. Nikija Tanzania tafadhali nitakutafuta. Asante sana Rehema, karibu. Kwa sasa naishi Dodoma, lakini pia natembea maeneo mengi, kwa hiyo tunaweza tukawasiliana pia. Na njia rahisi ya kunipata ni kupitia Instagram. Instagram utaandika tu Pastor David Mbaga, utaniona. Inakuwa ni Pastor ya PASTOR space David ya DAVID space Mbaga ni double M M M B A G A. Utanipata kwenye Instagram, itakuwa ni rahisi ya kuwasiliana. Je, ni vyema kuoa msichana mwenye mtoto ambaye si wako? Silas Manubi. Silas, ni swala la kukubaliana. Hakuna ubaya wowote, kwa sababu mtoto ni matokeo ya kitendo. Mtoto ni innocent, hana shida yoyote. Kwa ikatokea mmekubaliana, umeridhia, ishi naye tu, haina shida yoyote. Kwa sababu hata wewe ukiwa na mtoto wako wa nje ukaamua kumleta na unatamani pia msichana akubali, muoane ili hali una mtoto wa nje. Kwa hiyo nawe pia akubali ya kwake pia. Lakini ukiona yanakushinda, hutaweza kuvumilia, bora kuvunja uchumba. Mwandishi mzuri sana wa vitabu vya mahusiano, afya na masuala ya kifamilia anaitwa Ellen White, anasema ni bora kuvunja uchumba usiofaa kuliko kuvunja ndoa. Kwa kama ukiona kuna kitu hutakiweza, ni issue ya mtoto au nini, na hutaweza kuvumilia, chukua 50 zako bwana, kaa pembeni, Mungu atakuletea anayefaa na yule ataletewa kwake anayefaa. Lakini ukiona mnakubaliana, ishi naye, hakuna shida yoyote. Tena wakati mwingine, nisikilize hili, watoto ambao wanazaliwa kwenye mazingira hayo ya kuachwaachwa hivyo, na ukakubali kumpokea akawa wa kwako, anakuja na baraka yake. Kwa hiyo usije ukaacha, ukiweza ishi naye, hakuna shida. Maira Sorigi anasema Pastor, asante sana kwa ujumbe. Benson Isaya, nakaribia kumalizia sasa, ngoja nisome hii. Pastor, huyo Claudine maelezo yake ya chini anaelezea swali lake la kwanza, Aliuliza kama mwanamume aliachana naye akajaribu kumwomba msamaha akakataa, afanyeje? Ndio swali la Claudine. Asante kuniwekea vizuri swali hili. Kama nimemuelewa ya kwamba ameachana na mwanamume, na sasa swali linakuja hivi Claudine, kwa sababu unanisikia unaweza ukaliweka vizuri kwamba nani anamuomba msamaha mwenzake? Mwanamume ndiye anayekuja kukuomba msamaha ili mrudiane, au wewe ndiye unakuja kumwomba msamaha mwanaume ili mrudiane? Either way, kama ni wewe unayemuomba msamaha ili mrudiane na akakataa kabisa, huwezi kumfunga kamba kwenye mahusiano ukamfunga kamba ukamwambia na nakulazimisha urudi nyumbani. Hapana, ni kwa njia ya maombi, ni kwa njia ya kutumia watu wamshawishi, lakini maombi ndio namba moja. Ni kwa njia ya kutumia wanaoweza kumshawishi ili arudi. Ikitokea hivyo akakubali, uko sahihi, lakini akikataa, ni Mungu mwenyewe tu kwa njia ya Roho Mtakatifu anayeweza kumshauri na kumshawishi mtu kwa nguvu ya ziada ambayo sisi hatuwezi. Anasema sasa hapa tumeishi ni hatari. Claudine, kama sijakujibu vizuri, unaweza ukauliza tena vizuri ili niweze kuliweka swali lako sawa sawa. Nauliza, nimeshindwa na kuamua nani ndio bibi wangu, nifanyeje? Nataka bibi mmoja. Kwa hiyo katika wachumba wako ulionao ni wengi na umeshindwa kuamua kwamba yupi anayefaa. Ukweli ni hivi, huwezi kuwachukua wote. Kwa lazima yuko ambaye anafaa. Sasa kama umeshindwa kufanya maamuzi, ni vizuri ukasaidiwa kufanya maamuzi. Jaribu kutafuta watu wenye hekima, jaribu kutafuta watu ambao wanaofahamu zaidi, ambao wanawaelewa hawa wasichana ambao nataka mmoja wapo ndio awe mke wako, ili wakushauri kwamba ni yupi anayefaa kama umeshindwa kufanya wewe mwenyewe. Lakini njia nyingine ni kuomba Roho Mtakatifu akupatie hekima. Nimeshafundisha sana hili ya kwamba katika swala la mahusiano Roho Mtakatifu halazimishi mtu, ila anakupatia hekima ili uitumie ile hekima kufanya maamuzi. Maana anataka ufanye maamuzi wewe mwenyewe, yeye hawezi kufanyia maamuzi. Kwa hiyo omba Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kufanya maamuzi. Bwana akitaka kukuacha na anasema anataka divorce, sasa hapo itakuwaje? Claudine, nimekuelewa sasa, naanza kupata picha. Narudia tena, kama mwanamume anataka kukuacha, muombe Mungu akusaidie. Kwa nini? Huwezi kumlazimisha, lakini Biblia inasema kinachoweza kuruhusiwa japo kwa shida sana kuleta talaka ni sasa yeye anakuacha tu. Kwa kuwa maandiko yalitambua, Mungu alitambua kabisa kwamba haya yangetokea. Ndio maana akasema yule anayemwacha mwenzake anahesabiwa kuwa ni mzinzi, na huyu aliyeachwa anaachwa kuwa mwaminifu, anahesabiwa kwamba ni mwaminifu. Kwa wewe mbele za Mungu unayeachwa huna kosa, mwenye makosa ni yule ambaye anakuacha, lakini tunatamani na yeye aweze kuelewa ili asifikie kiwango cha kuachana. Unajua kwa nini watu wengi wanaachana hata kama hakuna zinaa au uasherati ndani yake? Ni kwa sababu walio wengi hawajui namna ya kuishi katika ndoa. Kwa unakuta kuna hali ya mgongano mpaka wanachoka, na wanapochoka mwisho wanaona solution ni kuachana peke yake. Laiti wangelipata semina mbalimbali na kujua jinsi ndoa ilivyo inapitia stage gani, wasingefikiria hapo. Anasema Pasta, samahani nimechelewa somo leo, naomba urudie japo kwa summary. Samahani Peter Elias, kuna waliochelewa nikarudia tena, na wewe umechelewa narudia tena. Kwa hiyo nisamehe, sitaweza kwa sababu muda umeisha, lakini utaenda kuangalia pale kwenye hapa hapa tu nita upload hili somo, utaliangalia upya. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kwenye maombi sasa ili tuweze kufunga kipindi chetu, na Mungu awabariki. Ukiwa na swali lolote bado unaendelea kunifuatilia, utaweza kufuatilia hapa YouTube ukaandika swali lako au ukanitumia email. Email yetu ni info@mahubiritv@gmail.com. Ngoja niandike kabisa ili ikiwezekana kwa wale ambao mnafuatilia muweze kuikopi. Hapo ni info mahubiritv, mahubiritv@gmail.com. Kwa hiyo kama una swali lolote ambalo unatamani kuuliza, basi unaweza ukatuma katika email hiyo na nitajitahidi kukujibu kwa kadri inavyowezekana. Najua kuna watu wananitafuta sana, Na nashindwa kujibu simu zenu kwa wakati, message zenu kwa wakati, ni kwa sababu natingwa na mambo mengi, watu ni wengi. Kwa hiyo ukiona sijakujibu message yako hata kwenye WhatsApp popote pale, basi endelea kutuma mpaka nitakapokujibu. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya somo la leo. Nakusihi kila mmoja aliyelisikiliza somo hili ukamsaidie ili aweze kulifanyia kazi, na yule ambaye hajaelewa atakapolirudia aweze kuelewa vizuri ili aweze kulifanyia kazi katika maisha yake. Ninakushukuru kwa sababu utafanya makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante sana, Mungu akubariki.